Jibu TV. Usisahau kusubscribe, like and comment.
Ndugu zangu Wakongomani popote mulipo, makambi yote hapa Afrika ilipo. Kwa jina mimi maarufu naitwa Dingo Laurent. Kwa jina lingine langu ambalo niliopewa na wazazi wangu naitwa Paulo Laurent. Paulo Laurent ndio jina halisi, kambi yote mzima muwezi jua hivi, kwa sababu kuna watu wengi hawajui jina langu la kuzaliwa. Dingo ni jina tu la mitaani, ni jina tu la fani, lakini jina langu maalumu naitwa Paulo Laurent. Niko mshama kulu ukoo wa Bashiombe. Wajomba zangu ni Walala, Baengwa, Bashinondo, bapale Misisi. Asanteni sana, Misisi panaja Walala sana pale, lakini siku huko. Leo ni tarehe 20 za mwezi wa 7, tunataka kwenda mwezi wa 8. Wandugu zangu Wakongomani popote mulipo, nataka msikie ujumbe huu tarehe hizi, tarehe 20. Wandugu zangu, ushoga unashamiri sana ndani ya ulimwengu ama ulimwenguni popote, na hii mambo ya ushoga inatokea huko Marekani. Wandugu zangu huko Marekani mulipo, ujumbe huu ambao niko nataka kuwapa, nataka kusema muachane na mambo ya ushoga.
Wanaume
Wanaume kwa wanaume kuoana. Wandugu zangu wapenzi, tujue atufate matakwa, tujue atufate matakwa ya Mungu. Mungu amekataza vitu vya namna hiyo, na hii ni laana kubwa, ni laana kubwa. Nataka kusema wandugu zangu, kupitia kitabu cha Walawi kuanzia 21 hadi 17 imesema mtu ambaye anaofanya vitendo vya namna hiyo alaaniwe. Mambo ya usagaji, hii ni mambo ya usagaji. Kitabu cha Walawi kabisa kile kile kimesema mtu yeyote ambaye anaofanya vitendo vya namna hii, kuanzia kitabu cha Walawi 21 unaanza pale 1 mpaka kwenda 17 kule. Mungu amesema mtu anaofanya vitu vya namna hii alaaniwe na akome, na dhambi ipo inamuotea. Nitakupa kingine kitabu tena, kitabu cha Mathayo 15 hadi 4 imesema mtoto yeyote anaotukana wazazi afe tena. Mungu amesisitiza afe. Sasa huu ulimwengu tuku tunaenda wapi? Wakristo wengi wameisha acha njia ya Ukristo, wanaenda njia ya hayo ambayo niko naongelea hapa. Nimeshawahi kuviona hivi mimi kusini ya Kigoma, Ilagala. Mimi nilikuwa nikifungwa pale Ilagala mwaka 1998, tukatoka kule 2000 bure. Sasa hayo mambo mimi niliona wachungaji kwa sababu ya hayo mambo ya tamaa tamaa, na pale wanapo pale Ilagala wanapo vitabu vya Biblia kusoma kwa sababu ya kutoa ule ujinga. Lakini nilikuwa nikiona wachungaji wengi ambao walikuwa wakifungwa pale kusini ya Kigoma Ilagala, walikuwa wakifanyafanya mambo ya namna hiyo. Utamuona mchana ni mchungaji mzuri, mchungaji kabisa mwenye kujifunza vitu vya elimu mule Biblia, kumbe ni mpumbavu sana. Wandugu zangu, nataka kuwasihi katika tarehe za leo hivi, tarehe 20 mwezi huu wa 7 2023, tuachane na mambo ya namna hiyo. Ni mambo ya upumbavu sana. Mungu hapendezwi na vitu ya namna hiyo. Wandugu zangu ambao mko Australia, Canada, Sudan, Marekani, France, yeyote atakasikia ujumbe wa namna hii aache kabisa na kusiwa vijana wako waachane hiyo mambo ya namna hiyo. Wa vijana wako wa kike, wa vijana wako wa kiume, popote mlipo huko Marekani, mwachane na vitu ya namna hiyo. Mwachie hiyo mambo. Hizi ni njia za wazungu, sio njia zetu za sisi wa Afrika. Na mwingine mu Afrika akiwa mu Nigeria, mkiwa mnasema Kiingereza huko Marekani na munaelewana na ule Mnigeria, Murundi, Mtanzania, Mkenya, Mganda, Huko Malawi, Zambia, Kongo kwetu, Kongo Brazzaville, yeyote ambaye iko mu Afrika na mnajua kuongea Kiingereza huko Marekani mlipo, mwambie hizo njia tumeambiliwa tuachane hizo, sio mapenzi ambayo Mungu anataka. Mungu anasikitika sana na vitu ya namna hiyo. Na hapa kambini tulipo tuachane na mambo ya namna hiyo. Unapoona kama ni kukosa hela ambao kunatafuta njoo uende kufanyiwa vitu ya namna hiyo kwa sababu ya kupata hela, achana na huu ujinga ndugu yangu. Mimi hivi gisi nilivyo hapa, nimeshakuwa mtu mkubwa, niko na miaka 43. Naamini ya kweli wazazi wangu na familia zangu upande wote, ujombani upande wote, hakuna mjomba yeyote ambaye tuweza sema mimi nimeshawahi kufanya vitu ya namna hiyo. Na wasisitize kabisa, na kama wapo mje kuuliza kwenye jamaa zangu zote mbili, ujombani na kule upande wa baba yangu, mwache kuja kuuliza tu. Sasa wewe kwa nini huko unaenda unafanya vitu ya tamaa tamaa hivi, itakusaidia nini? Tuachane kuoana sisi wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, mabinti kwa mabinti, kuoana ni upumbavu, upumbavu mkubwa sana. Sio kweli vitu ya namna hiyo. Asanteni sana kwa sababu najua yeyote ambaye iko na masikio hii, hiyo ambayo ya kwangu ambayo nimeshika hii, hiyo ambayo niko nashika hapa, si ndio masikio hii? Hata mimi sijua Kiswahili, lakini utaelewa tu ujumbe unasema nini. Ufate ujumbe tu, usifate yale ambayo niko naongea mimi. Haya masikio ndio yenyewe nasikiaka. Na kama uko na masikio, yaweke masikio, yaweke kwenye roho yako, yachunguze. Gusa Biblia, chukua Biblia uangalie. Hivi vitabu tu vya Walawi hivi, sio hiki tu. Kama kuna vipande vingine hapa tutaweza oneshana ambavyo vinakataa vitu vya namna hiyo. Nimewapa kitabu cha Mathayo 15 kuanzia 4. Waefeso 6 ile anzia pale. Hii yote si mambo ya Biblia ambayo inataka kutupa sisi wa vijana tuachane na vitu vya namna hii. Tuwatie wazazi na wazazi watutii. Lakini leo wazazi wengi ndio anaenda kuoa mwanamke mwenzake, mwanaume baba wa kipara, kipara hiki. Unaenda kuoa mwanaume mwenzako. Ni mambo ya sikitiko sana. Ni mambo ya uchungu sana. Na haya yote ambayo tuko tunayafanya ni kukosa tu kuingia kwenye haki za Mungu na kukosa kumheshimu Mungu. Hatumuheshimu Mungu sana. Nchi ya kwanza hapa Afrika kudanganya, mimi mwenyewe naijua, sitifichua hapa Afrika ipo. Mtaelewa huku nyinyi wenyewe kama ni nchi gani hiyo. Mimi mwenyewe naielewa hapa Afrika. Nchi ya kwanza kudanganya na nchi ya kwanza kufanya vitu vya namna hii hapa Afrika, mimi naijua, ni siri yangu mimi. Asanteni sana na Mungu aweze kutulinda kwa siku ya leo, na watoto wetu hao ambao wanaokuwa tu tunawapitisha kwenye kanisa. Walimu wapo, watoto wao wanapita kwenye kanisa. Ile ambayo kama mnitaka nini Sunday school ya watoto asubuhi, wao wanaenda kwa masomo. Hata kitoto kichanga ambacho kinachozaliwa na hicho nacho kije kipitie hivyo kwenda kanisani, kwa sababu huwezi kuweka watoto wako njia safi, wasipite njia za namna hii, njia za ujinga. Asante sana, Mungu atubariki.